D-Voice ambaye ni msanii mpya wa WCB anaendelea kufanya media tour kwa maana ya kutembelea media tofauti tofauti hapa 255 Tanzania kuweza kuzungumza pia kujitambulisha, kwa sababu ndo kwanza ameingia kwenye industry ya muziki. So ni kawaida kuona wasanii wakifanya media tour kama hivi. Kwa hiyo leo amekwenda East Africa ambapo ameulizwa vitu vingi sana. Moja ya issue ambayo ameulizwa ni kuhusiana na issue ya watu kudai kama jamaa kama anafanana sana na Diamond, yani kila anachokifanya, movement zake na nini, kuna Diamond ndani yake. Sasa ikabidi Diamond Platnumz naye apigiwe simu, yeye anachukuliaje haya mambo ambayo watu wanayazungumza, na haya ndio alikuwa majibu yake.
Story kubwa tunamuongelea, lakini watu wanamfananisha sana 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 yeye na wewe, namna ya kuongea, namna ya kujibu maswali, namna ya kudeal na vitu vyovyote vya kumuumiza kichwa huko mitandaoni, yani kwa namna fulani hivi ambayo yuko nayo watu wanakuona kama wewe ndani yake. Ni kweli ama ni kitu gani ambacho ulikiona kwa D ukasema okay, huyu kijana mimi ananifaa?
Kwanza kufananisha ni kawaida. Kumbuka hata wakati namtoa Harmonize pia alikuwa anasema hivyo hivyo, akasema wasanii mbalimbali pia wanasemaga wanafanana na viongozi wao ambao wanawatambulisha. So pengine labda ule muda ambao unaspend nao pamoja kwenye kuwajenga, kwenye kuwashauri, kwenye nini, unajikuta mkikaa kwenye community moja, kuna namna ya maongezi au namna ya uongeaji inaweza mkajikuta na shabiana. Kwa mfano mtu akitoka hapa sasa hivi akienda kukaa Zanzibar, akikaa miezi mitatu tu akirudi, na yeye anataka kujifanya Mzanzibari, inatokea.
Ndio.
So ni kawaida tu, lakini siku zinavyoenda watu watasikia yeye kama yeye.
Yes, tuko live na
So huyo ni Diamond Platnumz hapo akiwa anazungumza live kupitia show ya Planet Bongo ya East Africa Radio, ambapo umemsikia akisema kwamba hata kipindi kile anamtoa Harmonize, yalikuwa maneno kama haya kwamba Harmonize hata uimbaji wake, namna ambavyo anaongea ni kama anamuiga Diamond Platnumz. Na kweli ilikuwa inazungumza hivyo kipindi kile. Kwa watu ambao wanaikumbuka Aiyola, ngoma ya kwanza ya Harmonize, story nyingi zilizaliwa baada ya pale. Ukiangalia video ile Harmonize alivyokuwa anaonekana na nini, kuna elements fulani za Diamond unaziona ndani yake, zilikuwa zinazungumzwa sana hizo. Lakini baadaye Harmonize akaja kujipata na akaendelea mwenyewe, akawa na identity yake mwenyewe, kila kitu anakifanya na unajua kabisa huyu ni Harmonize na huyu ni Diamond Platnumz. So the same kwa D-Voice, watu kama wanazungumza hivi, anachokisema Diamond ni kwamba itafika wakati tu kwamba atajipata mwenyewe na kufanya vitu na watu wakaona kwamba okay, huyu ni D-Voice sasa hivi na huyu ni Diamond Platnumz. Lakini anasema ni jambo la kawaida sana mnavyokuwa kwenye community moja, kuzungumza pamoja, sometimes akiwapa ushauri na nini, kujikuta wanaiga vitu vile ambavyo bosi anavifanya, kwa sababu muda mwingi pengine wako pamoja, wanafundishana vitu na mambo kama hayo. Nikuulize wewe, unafikiri kweli yanayozungumzwa kwamba D-Voice ni kama anafanana na Diamond, kwako unaiona hivyo ama imekaje? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.